By the county of Marsabit.
Ibada ya wafu ya watu 16 waliopoteza maisha yao kwenye ajali katika barabara ya Nyeri kuelekea Nyahururu imefanyika katika viwanja vya ASK Kaburini, kaunti ya Nyeri. Ibada hiyo ya madhehebu mbalimbali ilileta pamoja familia, marafiki na viongozi kutoa heshima za mwisho kwa waathiriwa wa ajali hiyo iliyotokea siku ya Jumamosi. Naibu Rais Kithure Kindiki pamoja na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria ibada hiyo. Ajali hiyo ilitokea eneo la Matangaine Muiga na ilihusisha matatu iliyokuwa imebeba abiria 17 wakiwemo watoto wawili pamoja na dereva.
Serikali ingetaka kuimarisha usalama barabarani kwa sababu tumepoteza watu wengi kwa ajali, na although hatujui nini ilitokea na nini inatokeanga saa zingine, lakini mambo ya barabara, kuna shida ya spidi, kuna shida ya magari ambayo ni mabovu mabovu, mengine ambayo hayajafanyiwa service, na ndiposa tumesema ya kwamba kama tungepunguza ule mwendo wa kasi katika barabara, ajali nyingi haziwezi tokea. We are requesting the judiciary to lift the orders which have frozen the use of speed cameras on our highways, the application of instant fines for offensive drivers. We need to operationalize the new law and the new program on road safety because we are losing so many people on the road.
Chama cha DCP kimemtangaza